Number 2. Number 3, kwaweza kuwa na abaya, kwaweza kupatikana abaya nyeusi, lakinaha barraqa. Mwanamke wa Kiislamu aweza kuvaa niqabu yake, aweza kuvaa mtandio wake, kitambara chake, akavaa na abaya fit kabisa ya mwili wake ambayo iko sawasawa, lakini barraqa, kwa kitambara cha kung'ara kinachovutia, kikikupita ukajua hii ni Dubai, kikikupita ukajua hii ni Qatar. Mwenyewe hengevaa ikivutia. Kikatafutwa kitambara maalum ambacho kile kitambara chenyewe bila ya kitu chochote ni baraka, chang'ara na mng'aro wa kuvutia. Wataltafitu nadharu ilaiha, kukawa kuna macho ya baada we kupita kuangalia, mashallah, mabuyu ya siku hizi, mashallah, mashallah, utaishi utakavyo, sijui satini, sijui ni tetron, sijui kufanyaje, almuhim ni baraka. Ukiulizwa hiki kitambara ndio fashion siku hizi, kuna jawabu kubwa kwani? Hakuna makubwa, ni ndio fashion hii. Sasa sikiza maradhi ya fashion katika Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man labisa thawba shuhratin fi dunya, mwenye kuvaa nguo iliyovutia, fashion. Fashion, kitu kuitwa fashion ni kitu ambacho ni cha sasa kivutiacho. Huwezi vaa fashion gunia. Tuelewe vizuri. Kwa hivi, man labisa thawba shuhratin, mwenye kuvaa nguo ya kuvutia na iitwayo kwamba ni fashion, albasahu Allahu thawba madhillatin yawma alqiyama, siku ya Kiyama Mungu atamvisha mwanamke huyo nguo ya udhalilifu wa kumfanya si chochote. Si madhambi madogo, si madhambi basi ninavaa wallahi tena Mwenyezi Mungu mwenyewe ataangalia, astaghfirullah astaghfirullah. Hapana, ni madhambi yanayochukuliwa siku ya Kiyama, itafanywa nguo ile kama utakavyoona katika hadithi ya pili. Man labisa thawba shuhratin, mwenye kuvaa nguo ya kuvutia. Ndio umelivaa buibui lako uko sawa sawa, ni pana jeusi mashallah, lakini umetia vidoido vidoido vya kufanya macho kuliandama. Hata kitambara chako ulichofunga waweza kufanya kitambara hata niqab, lakini ikatiwa vidoido vidoido vya kumfanya mtu kuvitolea macho. Vikishatolewa macho, imeitwa hiyo ndiyo fashion, hiyo ndiyo kisasa, hiyo ndiyo kimaendeleo, hiyo ndiyo sisi si washamba tena. Basi Mtume asema man labisa thawba shuhratin, mwenye kuvaa nguo ya kuvutia, nguo ya kubabaisha, nguo hata siku ya harusi yako huna ruhusa ya kutolewa nje kwa nguo za kuvutia. Wewe waona umpendeza, watu wamefurahi, watu wameona hakuna kama wewe, lakini sikiza Mwenyezi Mungu kazi anayoifanya. Man labisa thawba shuhratin, anayevaa nguo ya fashion ya kuvutia, a'radha Allahu anhu, Mwenyezi Mungu huepusha uso wake na kumwangalia. Mwenyezi Mungu hakuangalii. A'radha anhu, hukupa nyongo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukishapewa nyongo na Mwenyezi Mungu utaangaliwa na nani? Rehma nao yeye, lutfi nao yeye, samii ni yeye, kujibu dua nako yeye. Ukishamtokea namna hiyo, Mwenyezi Mungu anakupuzilia mbali, hakutazami. Ndio ukaona Dhiki zinazotokea tu baada ya harusi zetu, kwa sababu zilipewa nyongo na Mwenyezi Mungu kwa namna bibi harusi alivyowatokezea watu, kwa namna bibi harusi alivyojipamba mbele za watu, kwa namna ya bibi harusi alivyochezeshwa siku hizi na mdundo kidogo. Ikiwa yalikupata tubu, usilieke kwa msuala shekhe, tufanyeje? Na mimi ndivyo nilivyofanya. Tubu kwa Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi yako. Lakini Mwenyezi Mungu ukivaa nguo namna hiyo, a'radha anhu, Mwenyezi Mungu huepusha uso wake kwako, hata yadhaahu mata yadhaahu, mpaka aivue nguo hii atakapoivua. Kwa hivi nguo hii kuwa umeivaa, wenda holini, wenda wapi, umechaguliwa wewe katika wale, kuna mwenyewe bibi harusi na wale walio, ukivaa kwenda mpaka kukaa kule, mpaka kufurahisha watu, mpaka kunihino, Mwenyezi Mungu amekasirika na wewe hata hakuangalii. Ikiwa Mwenyezi Mungu hakuangalii, harusi hii itabarikiwa namna gani? Tuenda vizuri. Katika hadithi ya katika jambo la mwanzo kule la viatu, nasahau kuwasomea aya ya Qur'ani isemayo wala tamshi fil ardi maraha. Ukivaa viatu vile lazima uende kwa kujibosi, kah kah kah, ndio au sio? Sasa sikizeni, Mwenyezi Mungu asema wala tamshi fil ardi maraha, usende katika ardhi kwa kujibosi. Innaka lan tukhriqa al-ardha, mwendo wako huo hutaipasua ardhi. Walan tablugha aljibala tula, wala hutakuwa mrefu kama majabali. Kullu dhalika kana sayi'uhu inda rabbika makruha, yote hayo ni mambo ambayo mbele za Mwenyezi Mungu yanamuudhi. Kwa hivyo hiyo ni namba 3. Namba 4, niqabun wa hijabun. Waweza kuwa na niqab, waweza kuwa na hijab, wa khimarun wa aba'atin, ukavaa na mtandio wako, ukavaa na abaya yako. Fiha ba'dhu dhayiq, lakini katika vitu hivyo kutoka juu mpaka chini kuna baadhi ya sehemu zilizobanwa ambavyo imebana viungo vya mwili mpaka vyaweza kuvieleza vilivyo, ambapo hiyo ni fitina kubwa kwa mwanamke mbele za wanaume. Ni tabarruj. Umevaa abaya yako imeanza ilikoanza na mtandio wako kadhalika na nini, lakini ukaona mkono umebanwa mpaka waweza kusema kwamba mkono huu lau waambiwa upime wataka kanzu kawa yule ni nchi kadhaa. Iko hakuna. Nyingine hubanwa mbavuni humu mpaka ikaweza kumshepu mtu, ikawa ni kama aliyekaa uchi tu. Hatari ya hatari, inabanwa inakwenda mpaka katika sehemu za mienuko mibaya, inakuja mara nyingine mpaka panti zina shauti kwa sababu ya kukaza nguo inayoitwa buibui, na mwenye kuvaa anajua ameibana kwa lengo lake. Tenda vizuri. Kwa hivi hiyo yaitwa kweli umevaa buibui au umevaa hijab, lakini kwa mpango huo imetoka katika mpango wa hijab, imekuwa ni tabarruji, ni kujitolea, kubeheneka. Katika wanavyuoni walioeka baadhi ya vikwazo vya kwamba ni lazima baadhi ya viungo, mikono na nyayo kufunikwa, wanasema kwaweza kuwa na hijab na niqab, lakini bila ya kuvaliwa socks, ambavyo itadhihirisha mikono miili kuonekana wazi, ambao ni baadhi ya fitna, na kadhalika inaonekana nyayo za miguu yake ambayo pia ni balaa. Kuna nyinyi hamujui, lakini Mwenyezi Mungu angalia kitu kidogo amekiita balaa. Awaambie wanawake wala Alizungumza Mwenyezi Mungu katika wanawake habari ya kuzungumza katika Surati Al-Ahzab, wala wasidhihirishe sauti zao, wasidhihirishe wanawake wakizungumza, wasienue ulimi mkali, sauti yao ikapambana na wale ambao wana maradhi ya kuchefua wanawake. Wale watu wachefua wanawake, ukucha watisha, unyayo watisha, nyele mbalaa, masikio akiona pia yuanguka. Wala takhadhana bilqawli, nimeikumbuka aya. Wala takhadhana bilqawl, huku kusema kwa simu peke yake. Tunayo research imekamilika, wanawake wana makosa 20 katika kuzungumza. Katika kuzungumza wana makosa 20. Siku ya siku, msiniambie kesho, siku ya siku itakuja siku yake. Lakini katika hii kuzungumza, iwe ni hivi hivi, iwe ni simu, iwe kuna mtu ana ushetani wa maradhi ya kwamba sauti hiyo mashallah mashallah. Ni wangapi waliosifiwa kwa sauti wameangamia sasa hivi? Sauti yako wewe, wallahi mimi nikisikia hivi na babaika, sijui nikikuona nitakuwaje. Ukaona umfika, kumbe huyu babaishwa na sauti. Angeona na lipsi zinazotoa sauti hii, siingekufa kabisa. Hizi ndizo wawapi wankwenda na maji hawajulikani, waogelea bahari gani saa hii. Kwa hivi kuna wanavyuoni wametia vikwazo vya kuvaliwa, ingawa wanavyuoni wengine wamesema mikono ni sawa, miguu nyayo, miguu nyayo sawa, lakini wengine wamesema hata hizo pia ziekewe vikwazo. Namba sita yafanana takriban kama hivyo, ni mambo ya uvaaji wa socks na kujihifadhi vizuri zaidi katika mikono. Huyu tu ametilia mkazo zaidi, mkono ukiwa una pete, mkono ikiwa una hina, mkono ikiwa una piko, mkono ikiwa una mapambo. Kuna mapambo, baadhi ya mapambo ya katika mkono ambayo yanababaisha pia. Namba 7 asema nikabu iko kweli na hijabu imvaliwa na nguo ni nyeusi pana iliyo sawa sawa, walakin dhahabu yadhharu bikathra, lakini dhahabu iliyovaa ndani ya kubabaisha waidhihirisha sana. Kuna mtu akishavaa bangili atafanya hata kwetu kulitokea mwanamke Mungu akamruzuku jino la dhahabu, ikawa hata ukimtukana yeye acheka tu. Vipi sana siku hizi ni mcheshi sana. Wenzetu arika letu sio ni lile jino. Sasa hilo ni la jino, lakini kuna wapete, kuna wabangili, kuna wavidudedude siku hizi, kuna maradhi ya saa huteseka sana yeye kwamba tangu aingie hapa hajaulizwa saa ngapi, pamoja na kwamba yuwajua, lakini wako au nazua. Kwa hivyo kwa Kiislamu ni utovu wa nidhamu za hijabu. Huwezi kuwa umejifunika, umejihifadhi, umevaa niqab, umevaa hijab, umevaa mitandio ya kisawasawa, kisha ikawa kuna ucareless wa kuonekana bangili zako, kuonekana saa yako, kuonekana pete zako, kuonekana wengine utamuona, badala ya lililomfanya asiteremshe hapa lile jihijab ni kwa sababu ya cheni aliyoivaa italeta balaa. Ukamwona kila wakati nkurusha cheni, ikiruka aruka nayo, ili watu wapate kuona kwamba yeye.
Amvaa cheni, mrushie mumeo, Mwenyezi Mungu akikuwezesha mambo hayo. Kwa hivi ikawa ni kama mfano ambaye ile dhahabu yuaiuza yeye kwa namna anavyorusha mikono ikionekana na ikiitisha watu. Namba 8, 8, niqabu nzuri imetoka ilikotoka, kama ni Dubai, kama ni wapi, jamilun mashallah, nzuri, kitambara kizuri, walakin abayatun dhayiqa, lakini abaya imefanywa ya kusonga hivi. Siku hizi ukiwauliza wenyewe kwamba no, no, Sheikh, you know we in France hatuwezi kuvaa mijibuibui mikubwa hivi ni no, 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 it's not fashionable. Kwa hivyo lazima maabaya yao kama ma raincoat vile, lazima lije lifumke katika mwili ukione, na huku nyuma kina kijisliti utafikiri ni wataka kutoka mkia huko kwenye slit. Ziko namna hiyo. Kwa hivi hizo pia ni abaya ambazo zinaitwa ni tabarruj, ni kujitoa ovyo, hazina maana hata kama itakuwa zimetoka zikotoka. Baadhi ya wanavyuoni wamekwenda katika uzito wa kuitia hijab, kufinika mpaka macho. Kuna baadhi ya watoto wa kike macho yao ni sahira, yanaitwa ni macho ya kuvutia sana. Kwa hivi tahadhari unapozungumza na watu, waweza kuteremsha kabisa ukazungumza baadhi ya watu ambao kama utakuwa waelewa. Kuna baadhi ya watu kwambia ndio umejifunika lakini macho yako yaniua, ndio umejifunika lakini macho yako yaniangusha, ndio umejifunika lakini macho yako yantulaza. Yako maneno ya kipumbavu pumbavu namna hiyo yamejaa sana mitaani, chunga sana. Baadhi ya wanavyuoni wamesisitiza kwa sababu katika surati Al-Ahzab wamesema baadhi ya waliofasiri Qur'ani kwamba wanawake watakiwa wafinike mikono yao na miguu yao, yatakiwa lile jalbabu lililokuja lienee mpaka lifinike mikono. Ikiwa utakuwa na mwendo katika kwenda, mara nyingi inakuwa mikono yasaidia nishati za kwenda, lakini iwe mikono imefinikika, jalbabu lako limeshuka kufinika mikono. Lakini ikiwa litakuja mpaka kiasi cha kwamba piko yaonekana, hina yaonekana, vitu kama pete na kadhalika, itakutia katika makosa ambapo ni makosa ya kisheria. Namba 10, khimaru, kweli mtandio mzuri, niqabun, kweli niqabu yako nzuri, abayatun sauda, tambara lako jeusi, mashallah, shay'un jamil, ni jambo zuri. Walakin alhidha, lakini mara nyingine kuangaliwa viatu hata ambapo vitakuwa fadhiyun au dhahabiyun, viatu vyako ama ni rangi ya silver au ni rangi ya dhahabu au ni viatu rangi nyekundu, ili viafikiane na mtandio. Yaitwa nini? Mwaita nini? Matching. Ikiwa umevaa kitambara pink na viatu vivaliwe pink, watu wanafuatilia, huyu mashallah kwa kumatch kwao kweli ni mwanamke wa Kiislamu, ni mcha Mungu, ana hijabu, lakini mashallah huyu ana uemerika huyu. Manake unaiona kitambara chake red, viatu red, ushawapa watu kukunyoshea vidole. Na wewe tangu ukivaa si rahisi kumpata mwanamke you are match bedroom. Yuko mmoja ambaye huko bedroom akivaa leso nyeupe na pete we nyeupe na champali zile za kuendea chooni pia nazo nyeupe.
Huko bedroom hakuna mambo hayo. Mambo ya matching yako nje ya nyumba kwenda mbele. Nasema kweli au? Kwa hivi ni haramu, ni makosa. Hiyo ni namba 10. Mambo ya matching ni mambo yameletwa na Mayahudi. Match kama wataka chumbani kwako, match kama wataka kwa watu ambao hawahusiki na kuona mapambo yako, kwa sababu matching ni mapambo, ni design ya kuvutia, ni design ya kuonekana wewe umeamka katika uvaaji, ni design ya kuwababaisha watu kwamba wewe uko daraja ya juu katika kujipamba na kadhalika na kadhalika. Ni kweli. Namba 11, auliza huyu mwandishi, huna habari kwamba pambo lako lote latakiwa liwe la mume wako peke yake? Kwa hivi mwanamke yoyote mwenye kuvaa niqab na akaweza kujipamba chini ya niqab, kuna mtu atavaa niqab transparent, niqabu itakuwa kitambara hafifu, kwa sababu mara nyingi ndio ikuweze kukuonesha kuona mbele, lakini wajua kwamba hiki ni transparent. Kwa hivi vidoido vitakavyokuwa vimefinikwa na niqab vyatosha kubabaisha mtu mtakayepishana karibu. Haya katika mambo ambayo wanavyuoni wa nguo za Kiislamu wamelipata pia. Kwa hivi hii sampuli ni kwamba utaona hata hivi katika mwezi wa Ramadhani kumetokea maafa ndani ya kheri. Tutataka watoto wetu waswali tarawih, tutataka watoto wa kike waingie misikitini pia wapate nafasi hizi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia musiwakataze wanawake wenu kwenda misikitini, wakitaka kwenda wapeni ruhusa. Lakini mwana Aisha asema baada ya Mtume kufa, mwana Aisha aliishi karibu miaka 50, akaja akaona, wallahi kama Mtume engeona uzushi waliozusha wanawake wendao msikitini siku hizi, engekuwa amepiga marufuku. Wanawake wenda misikitini watavaa the best, hayo maabaya ya best, nyudi zitakazofukizwa mabegani mwa wanawake hawa, utafikiri endaolewa na siku ya kuingia nyumbani ni huku msikitini. Ni kweli si kweli? Jeuri nyingine, ana mswala wake ulitoka Maka, anao hauachi, lakini akitandika mswala wake yuwachefua safu za Kiislamu za swala, kwa sababu hakuna ruhusa wa huku kuka. Usinikanyigie mswala mwanangu hivyo. Akija wa huku, mimi ndio kama sipendi kuja msikiti huu, ende mbele, arudi nyuma, afanyeje? Imamu huku ahimiza, haya wekeni safu, gandamanieni, gandamanieni. Yeye mateso yake ni mswala wake, kwa sababu ntoka Madina, kwa sababu ntoka Maka. Na msikiti una zulia lake, msikiti una matandiko yake, msikiti una nadhafa yake, lakini aioneshe dunia uspesheli wake. Ana na mamedi wawili, huyu amemshikia handbag, huyu amemshikia tasbihi, huyu amemshikia msahafu. Mama, msahafu huu, ngoja ngoja ngoja, kiasi cha kuonesha tu kwamba yeye hayu peke yake. Ni kweli au si kweli? Ni mambo hayafai. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, nyinyi huyaona tu ni madhambi madogo, ukayaita majina majina, deodorant, sijui nimejitia kufanyaje, sijui mimi nitatoka nyumbani nikinuka kutu, mimi nitatoka nyumbani nikinuka moshi, mimi nitatoka nyumbani. Lakini usitoke nyumbani wanuka moshi, usitoke nyumbani wa sikiza hadithi ya Mtume. Mtume asema, idha sta'tarat almar'atu, akijitia perfume mwanamke, famarrat ala qaumin, akawapitia watu, Liyajidu rihaha, ili wale watu wapate kuvutiwa au kusikia harufu yake. Fahiya zaniyatun, mwanamke huyu ni mzinifu. Wewe nda zako umejihifadhi, umejichunga, umeolewa, Mwenyezi Mungu amekupa stara, wenda somewa zina zako ulizozini. Ulizini na waume fulani watano walikuwa hawa. Ukapita barabara hii hii ukazini na watu saba, ukapita barabara hii, ya Rabbi, mimi tulikukataza kutia perfume barabarani. Na kwa wanawake kitu ukiambiwa kwamba wanawake watakuwa wengi motoni, wewe waona kuna mambo makubwa, perfume tu. Shangazi yangu mmoja sema, nisijitie mafuta alafu waume watanijua wapi? Alikuwa mumewe amekufa, sasa yuko katika eda eda, ikawa akitoka Vilua, akitoka Maasmini, akitoka hebu nipande na mafuta, sio kufanya kufanya. Shangazi haifai hivi, haifai nini? Hawatakunitafuta, watanijuaje mnapita? Ala, kumbe una mpango wa kutafutwa hivyo. Namba 12, an-niqab, kuvaliwa niqab, lakini ala tarhatin, katika kitambara. Amevaa niqabu nzuri, lakini kitambara dhiki. Na siku hizi kuna jeuri ambazo wanawake wafanya, atakuwa kweli amvaa niqab, lakini amenunua coke kwa sababu ya kazi nyingi hawahi kupata pahali, akapata akanwa, apita akifunua kinywa akirudisha. Nilipishana na mmoja ana yogurt imemwaika maika, lakini yuko ndani ya niqab, ona kama kijisanamu chaja hivi kufanya. Kwa hivi niqabu ya kutafuta vitambara vidogo vidogo, hutafuti kitambara ambacho kitaifanya niqab izibe sehemu hii, in case kumekuja upepo imeruka niqab, iwe utakuwa umestirika niqab. Lakini kukija upepo au kinywa koki yako au papo mwanamtu niqab, mimi sivai, nawauliza nyinyi. Mwanamtu ampata simu akatoa akaruka hivi kutaka kuiweka simu kuibalance katika shikio hivi, ikawa ni lazima arushe. Vyote vitu kwa hivi Mwenyezi Mungu yuviona. Kwa hivi ni katika mambo ambayo niqabu imekosewa mtaa huo. Namba 13, wanavyuoni wa bahath ya nguo za Kiislamu wamekwenda ona katika uchafu wa kuchefua hijab ni wanawake kushughulika kufunga vitambara vyao vilivyo juu ya hijab kwa pini za mapambo. Mwanamke ameteremsha kweli, amevaa hijabu yake, lakini ametia kitambara, yani mtandio ambao utabidi kukazwa kisha utaitiwe shingoni, uje hapo utiwe pini. Katika kutiwa pini, ukishakazana kazana humu shingo imeonekana shepu yake, matavu yake, huyu ni mtu wa matavu makubwa, matavu madogo imeonekana, huyu ni mtu wa kidevu kirefu au kifupi kimeonekana. Kuna mtu amekuona ashakusanifu. Unajua kusanifiwa? Ha? Kusanifiwa ni mtu kukuona kiasi hiki alicho huyu kadha, kiasi hichi alivyo huyu ni kadha. Unajua shetani ana matata sana katika barabara hiyo. Kwa hivi mambo ya kuchukua pini zile za tap kaza hivi kisha ukadunga, Mungu alivyopanga ni kumiminike hivi, si kumiminika hivi. Tusikizane vizuri. Hijab, niqab, khimar, vyote ni ibada yuabudiwa nani?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni lazima vifanywe atakavyo Mwenyezi Mungu. Usimfanyie inadi. Ikiwa wewe unatuambia lazima utoke katika tambara hili, si twajua sana kuonekana na tambara liko juu ya maungo. Kuna mtu anavaa abaya, anavaa hijab, anavaa buibui lake, asiiname kuchukua kitu. Waweza hesabu zile mbavu zake ni ngapi? Na hatuna, msiniambie shekhe ulimuona wapi? Tufanya kazi pamoja, twenda mahospitali pamoja, si waume tu wanaogua, si wanawake tu wanaokuwa wagonjwa. Twapishana, twaonana, matatu twapanda pamoja, twashuka pamoja, haraka haraka nyingi ziko namna hiyo. Hatujakuwa katika miji ambayo natamani Mwenyezi Mungu aijalie atutolee mtu katika mtaa huu. Nimepata sifa za mtaa huu, alhamdulillah. Nimemwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tumefungua chuo jana, wenzangu walifuatana na mimi wananiambia alhamdulillah shekhe, tuombee Mwenyezi Mungu, mtaa wetu ndio mtaa wa peke yake katika mji huu usiokuwa na baa. Nikasema ya Rabbi, usiilete wala usiikaribishe. Mtaa huu hauna vitu vituko vituko vingi. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tupate siku moja wacha Mungu wa kike watakaotokeza watuwekee matatu za kupanda watoto wetu wa kike peke yake. Hii iko hapa, ladies only, itawapeleka town, stage ya town kuja hapa. Matatu ya wanawake ni hii, lakini mambo fika, oh, shuka, mami umefika, shuka. Napenda kupiga mifano mingine siipendi, lakini inanibidi kuwaleta katika kufahamu. Hapa hapa Mombasa nakumbuka tabia hii ilishamiri sana. Wakati zilipokuwa matatu hazina hisabu ya kupandwa, watu wapande mpaka wajae. Kuna watu walikuwa wakipenda kupanda matatu wala hawana haja ya safari, hataki Changamwe, hataki Kisauni, lakini kwa sababu kutagandamizana baina ya watoto wa kike wa kiume, akiweka nauli yake ya kama mara 5 kwa siku. Na wakisema wallahi nilipokwenda Changamwe ninawahi mara hii. Hii ya Kisauni ilikuwa kidogo, lakini nilipokwenda wapi niliwahi mara hii. Bwana, niliipata moja ya Kaloleni mpaka Kaloleni mimi naye. Sasa we huna habari, lakini kuna watu inshallah Mwenyezi Mungu atatutolea ghera siku moja tuweze kuwa na matatu za heshima za wasichana wetu peke yake, na dereva na kondakta we mwanamke inshallah kabisa. Kwa hivi tunakwenda namba ngapi? Tuko namba 14 sasa hivi, ndio. Atasahul ni kuivunjia heshima hijab. Kuna watu ndio wanavaa hijab, kuna watu wanavaa niqab, kuna watu wana mitandio yao, lakini wanakusahilisha mbele za maharim zao. Kukibishwa ashapandisha nani? Fungua. Kukiingia mtu wa kuandika mita ya maji, pap, ushapandisha ni hapa. In fact, hata mwanamke wa hijabu na niqab akisikia mtu umemwambia mtu akuletee maji, kweli waweza kuzuia kufungua mlango mpaka uvae hijabu, uvae niqabu kumpokea mtu akutia maji? Au na wewe utasega kwenda kumpokea mitungi? Na wewe utapandisha nguo zako kwenda kupakia mitungi. Navuka, ilikuwa Nairobi, mwanamke na hijab, mwanamke na niqab, kwa sababu ya maji ya mvua amerusha kiguu kama paa ati na kupandishwa nguo. Haiwezekani namna hiyo, huwezi kuwa careless kiasi hicho, ni haramu, wapata madhambi. Ikiwa katika kuvaa tu fani fani Mwenyezi Mungu hazungushi uso akakuangalia. Je, katika kuvaa na kupandisha miguu na kuenua miguu, katika kupisha maji au kufanyaje kufanyaje? Kwa hivi kuna tasahul ya watu katika kujistiri mbele za maharimu zao. Kuna wale ambao si maharimu zako, umetoka, mwalimu wako wa skuli amekuja, mwalimu wako wa madrasa amekuja, umekuwa huna tena cha hijabu, huna nini. Wanavyuoni wa kufuata mambo wamekwambia huna ruhusa ya kukaa na mwanamke faragha, hata kama ni Maryam binti Imran, mwanamke aliyejihifadhi, lau yashuka usikae naye faragha. Lakini mwanamke huyu huyu wa hijabu, mwanamke huyu huyu wa niqab, akaenda kwa fundi wake ambaye mwanamume atashika sehemu atakazo kumpima, kikirushwa huku, kirushwa huku, kirushwa huku, kikirushwa huku. Na kwenda mimi naambiwa kisa, bwana mmoja amekuja nyumbani, mtoto wake wa skuli, binti mzima, miaka alikuwa katika form 4 in fact. Yuwapi huyu? Amekwenda kwa daktari. Ana nini? Alikuwa sikia sikia homa, ngona ampita, ngona kwa daktari. Ngona kwa daktari. Okay, sawa. Ni family doctor huyo. Sasa tunayo sisi. Akiwa mtu aitwa family doctor, hakuna haja ya niqabu wala hijabu. Ni kweli au si kweli? Na pengine kufanywa jeuri, wewe mbona hukujifunika mbele ya yule? Ni haja maamala. Jamaa mala. Katika hii listi nilokusomea mimi hapa, jamaa mala antajwa hapa. Tunayo maradhi haya kwamba jamaa mala si watu wa kujifunika nao. Baba akapiga gari moto, binti yake kwenda hospitali. Kuja kufika akauliza reception, yuko wapi fulani? Ngoja, amekuja. Yuko wapi? Yuko ndani kwa daktari. Ikiwa aliyeko ndani kwa daktari ni binti yake na daktari ni family doctor, kuna shida? Akafungua mlango akaingia. Akija akifika akikuta kitu cha kike kilazwa juu ya meza kama samaki hivi. Nini chatia ule mpira? Hebu teremsha po. Uchi kama samaki shekhi. Haya, mafua. Mafua. Lakini aitwa family doctor. Ikiwa family doctor, hata ikiwa unkwenda na binti yako au na mke wako, mzee kaa hapa, mwache mtoto aingie. Mtoto aingie nani? Mimi kaa hapa. Huyu ndiye wife. Mzee kaa hapa, mwache. Na wengi tunaona kwamba ni ufala kuingia na mke wako ndani na family doctor. Ndio kweli, kweli kweli. Kwa hivi katika hali namna hiyo watu kudharau katika mpango wa hijabu. Mara nyingine wakaweza kuvaa hijabu na niqab sawa sawa, lakini ikawa ameiacha hijabu yake au buibui lake kuweza kurukaruka huku na huku wakati anapotembea, kwa sababu tu ndani amevaa jeans au ndani amevaa suruali. Ni tabarruj, haifai kwa misingi ya Kiislamu. Maharim wametajwa hapa, wale ambao hufai kukuona ukiwa na mapambo ni wale wale ambao tumewataja katika aya ya Qur'an. Kwa mfano namba 16, kuenua uso, kufungua uso wako mbele ya watu wanaoshughulika na kazi za nyumbani. Kuna watu wa nyumbani wazoaji taka, wanapita na magari ya kuchukua taka, pengine itakubidi wewe utoe lile pipa la taka mpaka mlangoni. Au kuna hawa watu waitwa old friends. Huyu tutamvalia huyu, si tutajiziba huyu, husema wenyewe wanawake, si tutajiziba huyu tangu tu watoto, tangu tupata hivi. Ala, tangu tu watoto, wacha nisiseme hapo. Kwa hivi mambo ya kwamba tulilelewa pamoja, tulienukia pamoja, tulisoma pamoja, twafanya kazi pamoja, chunga sana sharia ya kwambia hii ni katika tabarruji, kujitokeza wazi ukaacha baadhi ya viungo kuwa careless kwa watu ambao wadai ulisoma nao pamoja. Kukaa Namba 17, pamoja na hijabu yako na niqabu yako, lakini ukakaa ovyo ovyo kujifungua fungua mbele za wanawake wenzako ambao hawana iltizamu za kidini, ukaona kwamba wataka kumuonesha kila kitu, wataka kumuonesha petticoat yako iliyotoka Dubai, wataka kumuonesha hina yako ilipofika. Na nasikia siku hizi hina yenda mitaa ya hatari. Nimesikia kwamba kuna mapambo, wataka kumuonesha baika yako, wataka kumuonesha. Upuzi wa kinamna hiyo ni kuivunjia heshima hijab, na katika mambo ambayo yanapingwa na sharia ya Kiislamu. Tumerudi tena namba 18, amerudia mwandishi huyu kulisisitiza jambo la kutaka kulazimisha kumachi. Kuna mtu ana lazima ya kumachi nguo tangu soksi mpaka viatu mpaka nguo za ndani mpaka kuja za nje. Jambo hili la kumachi linaleta msukosuko wa kuleta ushawishi kwa watu ambao wana maradhi ya mambo machafu. Alhayau min aliman, amelihesabu mwandishi kwamba hili ni jambo la kukosa haya katika sharia, kuonekana viungo vyako va vimachi sana mpaka imekuwa vaa saa pink. Huwezi kuvaa saa pink ukaiwacha hijabu ikatulia kukaza mkono wako, utapafanya vituko bila kuulizwa saa, utafungua tu. Shetani hata kuacha. Ikiwa kuna kitu kimemachi, ina maana kiko tayari kutaka kuoneshwa, na ni jambo baya, halifai kabisa. Namba 19, kuwa wewe umevaa hijab au abaya ambayo ina sliti mitaa yote. Kuna sliti mbele, kuna sliti sasa za ubavuni, na baadhi ya sliti za panda mpaka juu, kwa sababu ati umevaa suruali. Ni makosa kuiacha slit ifungue pengine mpaka nusu ya mapaja yako au ije mpaka magotini, kwa sababu umevaa suruale ambapo hata kama ile suruale ni jiteitei, ni mambo ambayo hayapendezi, ni ukosefu wa haya kwa mwanamke wa Kiislamu. Namba 20 na ya mwisho, ni kweli rangi bora katika stara ni nguo nyeusi, ni kweli, lakini na baadhi ya rangi nyingine pia ni halali. Waweza kuvaa buibui la green, bora tu iwe ni rangi moja, lisiwe tena mapakupaku ya maeneo mbalimbali. Waweza kuvaa buibui la blue, waweza kuvaa buibui brown, waweza kuvaa. Epuka sana kuvaa nguo buibui jeupe. Buibui jeupe ni makosa, kwa sababu waume wengi wanavaa kanzu nyeupe, majority ulimwenguni kanzu nyingi za wanaume ni nyeupe. Kwa hivi wewe kuvaa buibui jeupe utakuwa umejifananisha na mavazi ya wanaume. Hayo ndiyo machache yaliyoelezwa katika matatizo ya hijab zilizopata maradhi 20 haya. Naona wakati umesonga, lakini alhamdulillah angalau tumemaliza, ingawa kwaweza kuwa pengine na swali moja mawili tunamaliza nao. Naam. Naam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Katika hawa ambao wanaruhusiwa kufungua hijabu ama kuonyesha pambo lako, katika wale uliowataja na ukasema yule ambaye mlinyonya naye pamoja, pengine hamkuzalikana, lakini mlinyonya pamoja, unaweza anaweza kukuona?
Ni ndugu yako mwanamume yoyote ambaye mulinyonya pamoja utotoni, ni ndugu yako, ni maharimu yako, hafai kukuoa kabisa, ni ndugu yako fi dunia wal akhirah. Haya mambo ya watoto kunyonyeshwa na wenzi wao. Kuna mama mmoja Akajaliwa, muchunge sana hii program ikiwa yafanyika. Mathalan, wewe umezaa na rafiki yako amezaa, jirani yako amezaa, kwa namna hii au nyingine ikawa watoto wapitiana, wewe ukienda kazini huyu anyonyesha mtoto wako, au kuna mama mtu mzima. Sisi tulipata bahati nyumbani kwetu, nyanya yetu mtu mzima ambaye ndugu yake nyanya yetu mzaa mamangu ni mwanamke, hakujaliwa kuzaa hata mimba ya kuingia ikatoka hakupata, lakini Mwenyezi Mungu alimpa maziwa yakijitokea tu hivi, asema tangu usichana wake mpaka amekuwa makamu makubwa. Katika grupu ya watu wetu, wajomba zetu nini, wamepitia hapo, watu wengi wakawa hawajui. Ikaja sasa kutafutwa nani alielewa na fulani, nani alielewa na fulani, wakaandikwa, ikatangazwa mlangoni. Kwa hivi huwa ni maharimu yako, hafai kuoa, hafai ku. Nakumbuka mimi katika mambo yaliyopatikana kwetu, mamake mamangu, babake na mamake waliolewa, kukafanywa harusi kubwa, mambo mazuri, pa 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 pa, wakaishi. Baada ya kuingia mimba ya mamangu, akatokea bibi mtu mzima aliyepelekewa habari kwamba fulani na fulani, mashallah, tushawaoza. Kamaka hivyo nasikia. Kwa nini? Akasema a. Akafunga safari, akaja kijiji chenu tena, jamaa poleni, haya yaliyofanyika si mambo, mimi nimemnyonyesha Muhammad na Hija, wamenyonya matiti yangu si siku moja. Makumbuka tarehe kadha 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 alikuwa mama yao, sio kufanyaje kufanyaje, pap. Alhamdulillah, watu wapendana, machozi ya watoka, waliachishwa hapo hapo. Nyumbani kwetu yametokea. Kwa hivi yanapatikana, lakini kuna huu careless ambapo wewe ampeleka mtoto kwa jirani yako, pengine yomnyonyesha. Ikiwa yomnyonyesha huyu ni msichana, kuna mtoto wa kiume kule, ni ndugu yake kabisa, maharimu yake, hafai kumwoa wala yule hafai kuolewa na huyo. Naam, si mambo ya kuchezea, lakini inshallah chuo kiko hiki kitarekebisha mifumo mingi ambayo imepeteka peteka. Naam. Naam. Sisikii bi mkubwa, sisikii. Nichukulieni swala hilo. Wapi? Sawa.
Asema, je, mtu mzima yaweza kujihifadhi kwa haya maneno uliyoyatoa yote 20?
Tena
Asema yani mtu mzima yuwaweza kujihifadhi katika haya maneno 20 uliyotuambia ya hijabu.
mtu mzima mwanamke wa Kiislamu akiwa mtu mzima sana anaye ruhusa ya kupunguza punguza nguo, lakini kujipamba no. Mtu mzima sana, mama yetu, nyanya yetu mathalan, aweza kubakia akaondoa ile miji hijabu mikali, akabakia na leso zake mathalan, lakini za kumstiri sawasawa, akabakia na matando ya ndani, lakini awe hajipambi. Iko hivyo. Naam. Ni mtu mzima kweli, lakini na kuna watu wazima wenzake. Usikae ukajiona ni mtu mzima ukajiona umetupwa. Kuna mtu mzima mwenzako. Naam. Iambiwe aende kule makro. Naam. Naam, time imeisha jamaa, tuna magharibi. Naam sir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mungu amjaze kheri shekhe wetu, mzee wetu, kwa kuitikia mwito. Jana alikuwa na sisi na Hamkuniangusha. Jawabu ikiwa haitasikika basi itakuwa sikumpata shekhe. Ndio nimeingia hapa kukatisha maneno, mtasamehe kwa sababu tumeadhiniwa na amechoka, lakini kimkosa mpaka nitakapompata tena itakuwa mashauri, manake mashehe kama hawa kuwapata kikwetu ni mcheche. Sasa basi, mada nafikiri zimevutia sana, urongo kweli, na tumefaidika kuanzia jana, alhamdulillah. Msemaji, je, tuna haki sisi akumkosa shekhe kama huyu? Hatuna haki. Sasa pengine leo ni Alhamisi, mpaka Alhamisi tuweza kufunga Ramadhani, Jumatano ama Alhamisi tuweza kufunga. Mwasemaje tukamuuliza kwa ruhusa yenu atupe na sisi siku moja kwa wiki katika Ramadhani, tujue siku kadhaa Sheikh Juma Amiri aja kutuliwaza kwa vivuli vya Qur'ani. Mwasemaje? Mashaallah, umeona, lao tukampata Ramadhani nzima tutapata faida zaidi. Na mara hii nia yangu hata nilikuwa nataka kumgusia, lakini kwanza nilikuwa nataka sikie sauti kutoka kwenu ndio tutakuwa na nguvu. Nataka barnamiji ya Ramadhani ya mashehe tofauti tofauti waliokomaa zaidi, mtafaidika nyinyi pia nitafaidika na mimi, au sivyo jamani? Lakini kwa kuwa mbele yetu kwanza ni shekhe, tunataka tumjue na yeye kwanza atatujibisha inshallah Ramadhani kama tutampata ama tutampata, lakini maombi yetu ni tusimkose. Kama hatutampata siku zote, na tusimkose siku zote. Wasemaje hapo? Ngoja kidogo tusikize jawabu kwanza.
Wallahi nimefurahi kusikia tumefaidika. Ndilo jambo muhimu katika hizi darasa. Katika mwezi wa Ramadhani, kwa sehemu ninayofanya kazi, waambiwa ukiwa mgonjwa njoo na kitanda uugue hapa. Tuko hivyo, lakini la taqnatu min rahmatillah, kwa sababu shekhe ameniambia mi na yeye tutakuwa tukisukumana sukumana. Inshallah Mwenyezi Mungu anijalie, nitazua siku ya siku, nitamweleza shekhe, nitatoka mbio, nitakuja mara moja. Hata kama tutafanya darasa ya siku mbili, tutakuwa angalau inshallah. Shukran sana.
Haya, tumesikia jawabu, barakallahu fik. Sasa kwa kutujibu kwake, Ramadhani ikianza, sisi mashehe wale waliotuzidi ambao walimu wetu, babu zetu waliotusomesha, wataanza kuendesha darasa, na huku tukiwa na hamu tukisubiri nani? Sheikh Juma Amir. Mungu awajaze kheri. Na jana kuna mmoja alipoteza kitu chake, sina haja ya kukitaja, sio tukapata watu 10. Sasa ikiwa wewe waona kwamba kuna chochote ulikipoteza, basi kuatia juu huko, inshallah Mwenyezi Mungu awajaze kheri. Ramadhani ikiingia, program zetu za mihadhara.